Sasa nini nitawaambia Wazanzibari? Tayari nimeshasema na leo narudia tena kusema, Wazanzibari sasa muwe na mimi, muwe na Ameir Hassan Ameir. Ile ahadi yangu ya shilingi 500,000 kwa kila Mzanzibari aliyozaliwa Zanzibar inakuja tu mara tu ya kuwapa kula kiapo cha kuwa rais wa Zanzibar. Lakini si hayo tu, suala la elimu, suala la afya, mishahara kima cha chini 1,500,000. Najua kuna watu wamekuwa na manunguniko, kuna watu wamekuwa na maulizo, hiyo 500,000 itatoka wapi? Mimi niwaambie, siku nitakayorudisha fomu baada ya kukamilisha mikoa mitano wadhamini, nitakuja sasa kuelezea sosi ya pesa hizo 500,000 itatokea wapi. Mimi niwaambie tu, manifesto ya Afro Shirazi inawataka Wazanzibari wote na Watanzania waishi katika maisha mazuri. Sasa hivi Zanzibar kundi la watu wachache ndio wananeemeka Zanzibar. Mimi nataka Wazanzibari wote wale wanachokitaka, sio wale wanachokipata. Kwa hivyo mimi niwaambia Wazanzibari waniunge mkono, wakiunge mkono chama cha Makini, watuunge mkono wagombea wawakilishi na wabunge, wamuunge mkono Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na mimi nipate nguvu za kutimiza ahadi yangu. Mimi niwaambia Wazanzibari leo sina mazungumzo, natakia amani ya nchi yetu itamalaki, ili Ameir ashachukua nchi, tuanze 500,000 kwa kila Mzanzibari. Sheikh Faruk, kama una watoto watano, unakula 500,000 kwa kila mtoto wako na wewe mwenyewe. Hilo halina mbambamba. Niwaambie Wazanzibari wajiandae kunipa kura. Na si hilo tu, katika swala ambalo nitalitetea ni suala la madereva wa daladala. Madereva wa daladala, madereva wa bodaboda sasa hivi imekuwa manyanyaso. Mimi niwaambie sasa askari polisi na vikosi vyote vile ambavyo vinashughulikia kunyanyasa waendeshaji wa daladala, hawa ndio wapiga kura wangu, wanyonge wa nchi hii. Nawaambia sasa waniunge mkono, mambo yote yatakaa sawa, maisha bora kwa kila Mzanzibari, maisha bora kwa kila Mtanzania. Tuandae sasa kunipigia kura muda ukifika.